Ungana naye Chemutai Goin akiwa katika eneo la Stephen Kalonzo Musyoka Command Center, eneo la Karen, ambapo tunaarifiwa kwamba Kalonzo Musyoka anatarajiwa kutoa mwelekeo. Kinara wa WIPER Kalonzo Musyoka anatarajiwa kutoa taarifa kuhusu mustakabali wake wa kisiasa baada ya vuta ni kuvute ya muungano wa One Kenya Alliance kuhusu muungano na Azimio la Umoja. Kwa hivi sasa natumai Chemutai Goin yuko tayari kutujuza mengi yanayojiri eneo hilo la Karen. Chemutai.
Naam, Lulu, kila mtu anasubiri kuona Kalonzo Musyoka ni yapi anataka kusema. Tumeweza kuona kuwa kumekuwa na dhana kuwa watu wamekuwa wakisema yeye ndiye ambaye anachelewesha mazungumzo na kuwa hafanyi maamuzi haraka, na labda leo anataka kutoa mustakabali wa jinsi mambo haya ya miungano ya kisiasa yanaendelea. Tumearifiwa na baadhi ya wandani wake kuwa baadhi ya masuala ambayo anatarajiwa kuzungumzia ni jinsi uhusiano wake na baadhi ya miungano ya hapo awali yalifanyika na yale masuala tata ambayo yalikuwa. Tumejua kuwa pia amekuwa na tashwishi kidogo kuhusu muungano huu wa Azimio la Umoja. Alipohudhuria mkutano wa wanachama wa chama cha Jubilee pale KICC ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amehudhuria na pia kulikuwa na kinara wa ODM Raila Odinga na baadhi ya viongozi ambao tunasema wameungana na wale wa Azimio. Kalonzo alizungumza kuhusu swala la kuungana na Azimio la Umoja na akapendekeza kuwa kuwe na Azimio One Kenya Alliance. Lakini baadaye tukaona kuwa pia katika hotuba yake alisema kuwa mazungumzo haya lazima yawe na mpangilio, yani structured dialogue, na pia akasema yawe na uwazi, yani honest conversation. Tunajua kuwa masuala hayo yanatokana na ile amekuwa na tuseme yani ile concern ako nayo kuhusu uhusiano wake na kinara ODM Raila Odinga ambaye walishirikiana naye mara mbili katika muungano wa CORD na muungano wa NASA. Na wakati huu ambapo Azimio la Umoja linabuniwa, kinara wa WIPER ametaka kuwa Rais Uhuru Kenyatta asimamie muungano huo wa Azimio la Umoja, kuwa iwe ni yeye ndiye rubani wa mazungumzo kuhakikisha kuwa yale ambayo yalimpata katika muungano wa NASA na muungano wa CORD hayarudiwi tena. Kwa hivyo tunasubiri Lulu kuona ni yapi pia atasema kuhusu mustakabali wa One Kenya Alliance, kuhusu nia yao ya kuungana na Azimio la Umoja. Pia tunajua kuwa baada ya mkutano ambao ulifanyika katika makao ya kinara huyu wa WIPER Kalonzo Musyoka, mkutano uliohudhuriwa na mbunge wa Gatundu South Moses Kuria, tuliona kuwa kinara wa NARC Kenya Martha Karua alikuwa pale. Kulikuwa na mtu ambaye aliwakilisha mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, jamaa anaitwa George Wainaina. Pia tuliona Cyrus Jirongo kule, na mazungumzo hayo ambayo yalifanyika pale, tunajua kuwa kuna baadhi ya vinara, hatuwezi taja majina yao kwa sasa, ambao walisema kuwa wanaona ni kama kuna msukumo mkubwa kwao kuungana na Azimio la Umoja, na kuwa walitaka viongozi hao kuchukua hatua moja nyuma kidogo, kujadiliana zaidi kuhusu ikiwa wanaingia muungano huo wa Azimio, ni nyadhifa gani ambayo watapata. Je, OKA itapata nini katika muungano huo? Tunajua kuwa kuna lile suala ambayo la kugawana vyeo ambao pia ni utata kwa pande zote, hata ule wa Kenya Kwanza ambapo jana tuliona kuwa ANC ilikasirishwa na matamshi ya mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Lulu, kuna masuala mengi sana ambayo yameweza kutokea katika muungano wa One Kenya Alliance. Moses Kuria ambaye aliamua kuungana nao akisema kuwa atafanya kazi nao ikiwa hawatashirikiana ama hawataungana na Azimio la Umoja. Je, hili pia limeleta masuala tata katika muungano huo? Hayo ndio maswali pia tunangoja yajibiwe. Lakini pia tungetaka Kalonzo atuambie, tuliona kuwa baadhi ya magazeti na vyombo vya habari vimemtaja kama indecisive kingmaker, ni kama jamaa ambaye uamuzi wake unasubiriwa na wengi, sababu utakuwa na msukuma ama utaleta labda mabadiliko katika ulingo wa kisiasa. Labda pia Kalonzo Musyoka atazungumzia hayo. Kwa hivyo Lulu, tunaendelea kusubiri. Ukiona katika picha hizi unaona kuwa ni matayarisho tu ambayo yanaendelea. Eneo lile ndio Kalonzo Musyoka atazungumzia, na tunajua ni katika eneo hili ambapo mkataba wa ushirikiano baina ya Kalonzo Musyoka, Cyrus Jirongo, Gideon Moi na pia Martha Karua ulitiwa saini, na kuwa Pia hapo kesho eneo hili pia litakuwa na shughuli si haba, sababu tunatarajia kuwa wale ambao wameamua kushirikiana na One Kenya Alliance watafika hapa kesho saa 5 mchana kutia sahihi mkataba wa ushirikiano au ni makubaliano ambayo wanasema ni mkataba ambao sasa watawasilisha katika kundi la Azimio la Umoja kujua sasa ni yapi ambayo watapata. Kwa hivyo Lulu, tunaendelea tu kunusanusa kidogo kupata ambayo yatajiri eneo hili la Stephen Kalonzo Musyoka Command.